Mimi Cleophas Wahungu Malala nimesema I'll do anything to ensure that our community is united. Na ndiposa mimi nimesema mimi nitasimama nyuma ya kijana yetu Edwin Sifuna kwamba tusonge mbele. I will do that. I will do that. Because ukweli wa maneno, we must have one leader at a time. We cannot all lead at the same time. Kama ndugu yangu Sifuna, yeye ndio ako na nafasi pale mbele, itakuwa makosa mimi Cleophas Malala niende nianze kupinga Sifuna. Mimi nimefanyia watu kazi. Nilianza na kufanyia Raila Odinga kazi, akaturusha. Nikafanyia William Ruto kazi, akanirusha. Sasa ni lazima mimi pia nifanyie mtoto wetu, si ndio? Na wacha niwaambie, sisi Waluhya tukitaka tupate urais siku moja, ni lazima tufanye kazi na jamii zingine, tushikanishe, ndio tupate mtoto wetu aende wapi? Mbele. Sisi wote tukisema tunajifungia kwa nyumba moja, hatutaipata kura. Tulijaribu kufanya hiyo mchezo na Ford Kenya. Mpaka saa hii Ford Kenya ni chama ya familia moja. Wakikutana kwa matanga ya kuhu yao, wanaweza fanya mkutano ya chama hapo. Umeona? Chris Wamalwa ni ndugu ya Wetangula. Wetangula ni ndugu ya Nakhumicha. Nakhumicha sijui nani. The same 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 local things. You must start thinking national. Na mimi nawaomba mwambie Sifuna, in as much as tunaunda chama sisi tutamuunga mkono, lakini haturuhusu pia sisi tuwe na marafiki wengine huko ambaye watakuja kumsaidia awe rais wa Jamhuri ya Kenya.